Kama nilivyokueleza juu ya tovuti yetu ya BBC Swahili pale kumzungumzia rais wa Tanzania John Pombe Magufuli, amewataka Watanzania kutumia dawa za asili katika mapambano dhidi ya COVID-19. Akizungumza mjini Dodoma hivi leo, Rais John Magufuli amesisitiza juu ya matumizi ya mitishamba na kujifukiza. Aidha, amesema kwamba si kila dawa zinazotoka nje ya nchi ni nzuri kwa Watanzania. Munira Hussein na taarifa zaidi kutoka mjini Dar es Salaam.
Akizungumza katika hafla ya ufunguzi wa makao makuu ya jeshi la magereza huko jijini Dodoma, Rais Magufuli alianza kusisitiza juu ya umuhimu wa sala na maombi na jinsi vilivyosaidia kwa Watanzania.
Siku zote Mungu ni mshindi kwa kila jambo tutakalokuwa tunamuomba. Sisi Tanzania tayari tumeshashinda mbele ya Mungu kwa sababu tunamtegemea Mungu. Hakuna kitakachoshindikana. Tuendelee kuchukua tahadhari.
Aidha, amesisitiza juu ya umuhimu wa kutumia dawa za asili na zinazotengenezwa na wataalamu wa jadi. Amesema pia baadhi ya dawa ambazo zimepitishwa na mkemia mkuu wa serikali zina uwezo wa kufanya kazi kwa asilimia 99.9.
Kuna dawa inaitwa Covido, kuna dawa inaitwa Bupeji, kuna dawa zile zinafanya kazi kwa sababu zimekuwa proved na mkemia mkuu, na zile zinaleta reaction ya kuaffect kwenye virus na bakteria by 99.9%. Mimi nawaeleza ukweli, kamwe msifikirie kila dawa inayotoka nje ndiyo kwa ajili yenu.
Viongozi wa ngazi mbalimbali pia wameendelea kuhamasisha matumizi ya dawa asili katika mapambano ya COVID-19. Hata hivyo, Shirika la Afya Duniani limetahadharisha kuhusu matumizi ya dawa asili ambapo huenda zikaleta madhara kwa binadamu. Kauli hii ya Rais Magufuli inakuja muda mchache baada ya Shirika la Afya Duniani kutangaza mpango wa muda kuhusu jinsi nchi zitakavyopewa chanjo za korona mwaka huu, lakini Tanzania na Burundi hazimo katika orodha hiyo. Wakati huo huo, Katibu Mkuu Wizara ya Afya nchini Tanzania, Profesa Mabula Mchembe ametoa onyo kwa hospitali zinazopandisha gharama za matibabu kwa wagonjwa wenye matatizo ya upumuaji bila kufuata utaratibu na miongozo ya serikali, huku akisisitiza kuwa si kila tatizo katika mfumo wa hewa ni korona.
Hospitali zingine wametoa makaratasi ya kuonyesha kwamba kuna wagonjwa anayeonekana matatizo ya kupumua atachajiwa kiasi hiki. Ni ziase pia hizo hospitali zisitumie nafasi hii, kwa sababu mtu kuwa na matatizo ya kupumua mfumo wa hewa sio kwamba ana korona, halafu si gharama kiasi kwamba inamfikisha hivyo. Mbona mwanzo walipokuwa na wahudumia kabla hili tatizo haikuwa na gharama kama hizo?
Mara ya mwisho Tanzania kutoa taarifa rasmi juu ya maambukizi na vifo vinavyosababishwa na COVID-19 ilikuwa ni mwezi Aprili mwaka jana, ambapo wakati huo wagonjwa walikuwa ni 506 na vifo 21. Munira Hussein, BBC, Dar es Salaam.
Tukitoka Dar es Salaam nchini Tanzania, sasa moja kwa moja kule Msumbiji, ambapo rais wa nchi hiyo Filipe Nyusi ametoa msamaha kwa raia wa nchi hiyo waliojiunga na wanamgambo wa Kiislamu katika jimbo lenye utajiri wa mafuta ambalo lipo kusini mwa nchi hiyo la Cabo Delgado. Mamia wamekuwa wakiuawa na wapiganaji wa jihadi katika jimbo hilo ambao walianzisha uasi dhidi ya serikali mwaka 2017. Rais Nyusi anasema hakutakuwa na kulipiza kisasi. Taarifa zaidi na Carol Obi.
Rais Nyusi aliahidi kwamba hakutokuwa na ulipizaji kisasi dhidi ya wale wanaosalimu amri na kurejea katika familia zao. Alitoa ahadi hiyo hapo jana Jumatano wakati nchi hiyo ilipokuwa ikiwakumbuka mashujaa wa taifa. Msamaha huo pia ulitolewa kwa raia waliotangazwa katika kitengo cha shirika la wanamgambo wa ndani ya nchi ambao walijiunga na tawi lenye ushirika na chama cha upinzani cha Renamo. Mamia ya watu wameuawa nchini Msumbiji na wanamgambo wenye itikadi kali wenye mafungamano na kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS katika jimbo la Cabo Delgado ambako walianzisha uasi mwaka 2017. Takriban watu 570,000 wamelazimika kuyakimbia makazi yao kutokana na mashambulizi ya wanamgambo yaliyoharibu mali na maisha ya maelfu ya raia. Rais Nyusi aliwataka wanamgambo kutumia fursa ya mchakato unaoendelea kukabidhi silaha. Pia alionya kwamba serikali inaweza kutumia hatua kali huku visa vya korona vikiongezeka nchini humo. Mwishoni mwa mwaka jana, Umoja wa Mataifa ulihusisha mzozo katika jimbo la Cabo Delgado sio tu na uasi wa wanamgambo wenye itikadi kali, lakini pia na kushindwa kugawanywa kwa njia sawa na ya haki kwa mapato makubwa ya madini na gesi miongoni mwa wakazi wa eneo hilo ambao wanahisi kutengwa na kubaguliwa katika ugavi wa rasilimali. Angel Dikongo Atangana, naibu mkurugenzi wa shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR kanda ya Afrika Kusini, aliyetembelea jimbo la Cabo Delgado, alielezea hali katika jimbo hilo.
Hilo kama mbaya sana na ya dharura, na akazitaka nchi jirani na Msumbiji na jamii ya kimataifa kwa jumla kuingilia kati kuutatua mzozo huo.
Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita ICC imemkuta na hatia ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu kamanda wa zamani wa kundi la LRA nchini Uganda Dominic Ongwen. Amekutwa na makosa yapatayo 61 kati ya 70 na sasa anasubiriwa kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Baadhi ya makosa yaliyomtia hatiani mbabe huyo wa kivita ni pamoja na mauaji ya watu, ubakaji na kuwaweka wasichana utumwa wa kingono. Jaji katika kesi hiyo Bertram Schmitt amesema utetezi wa kwamba Dominic Ongwen alikuwa anasumbuliwa na tatizo la afya ya akili haukuwa na ushahidi wowote wa kutosha.
Dominic Ongwen is fully responsible for all the crimes found by the chamber.
Dominic Ongwen alihusika na mashtaka yote yaliyowasilishwa mbele ya mahakama hii.
The chamber did not find evidence
Mahakama hii haikupata ushahidi wowote kuthibitisha madai ya upande wa mashtaka kuwa Dominic Ongwen alikuwa akiugua maradhi ya kiakili au maradhi mengine yanayohusiana na mashtaka dhidi yake, au alitekeleza uhalifu akiwa na shinikizo kutokana na magonjwa hayo.
during the period relevant to the charges, or that he committed these crimes under duress.
Jaji Bertram Schmitt amesema katika kesi hiyo kwamba Ongwen pia aliwatumia watoto kama wanajeshi.
Dominic Ongwen abducted children himself. He saw them not as children, but as his soldiers, as he stated to witness Lumumba Kinge.
Dominic Ongwen mwenyewe aliwateka nyara watoto. Aliwaona sio kama watoto, lakini kama wanajeshi wake, kama alivyomweleza mmoja wa mashahidi. Nikimnukuu, alisema, "Unawaita wale watoto, lakini mimi nawaita wanajeshi.
Call those kids children, I call them my soldiers.
Kwa hivyo tunazungumza kuhusu wanajeshi wangu."
So we are talking about my soldiers, unquote.
Mwisho wa nukuu.
Mbali na hilo la watoto, jaji huyo amesema kwamba kundi la Ongwen la LRA limehusika na kuwanyanyasa wanawake na wasichana.
The evidence received by the chamber overwhelmingly demonstrates the abuse of women and girls by LRA was true
Ushahidi uliowasilishwa mahakamani umethibitisha kuwa wanawake na wasichana walidhulumiwa na wanajeshi wa LRA, na dhuluma hizi ziliendelea kila uchao na ilikuwa ni utaratibu na mwenendo wa kundi hili la LRA. Dhuluma hizi ni pamoja na ndoa za lazima, unyanyasaji wa kimapenzi na kuwashurutisha kina mama na wasichana kupata na kubeba mimba kwa lazima.
sexual violence and forced pregnancy as well.
Ni Jaji Bertram Schmitt.
Tukisalia kwenye kesi hiyo hiyo ya Dominic Ongwen, sasa hivi naungana moja kwa moja na mwandishi wetu wa Kampala Isaac Momena. Isaac, tufahamishe kwanza kabisa wakazi wa kaskazini mwa Uganda ambao walikuwa wakifuatilia sana moja kwa moja matangazo katika mahakama ya ICC na ambao wengi wao kaskazini mwa Uganda wameathirika sana na vita na masaibu ambayo yametokea, wamepokeaje uamuzi huu wa mahakama ya ICC?
Mazimu, kama ulivyozungumza, watu au wakaazi wa kaskazini mwa Uganda wamefuatilia kwa karibu sana matangazo hayo ambayo yalikuwa yanaonyeshwa moja kwa moja kupitia katika televisheni ya taifa ya UBC, na pia walikuwa wakifuatilia matangazo haya katika sehemu ambazo waliathirika zaidi, ikiwemo sehemu ya Gulu yenyewe pamoja na Pajule, ambapo maafisa wa ICC hapa nchini Uganda walikuwa wamepeleka television kwa ajili ya watu kuangalia jinsi hukumu hiyo inavyotolewa. Nilizungumza na baadhi ya wakazi kutoka huko kaskazini mwa Uganda kwa njia ya simu, na wao walikuwa na haya ya kusema.
Maoni yangu na wale ambao waliweza kuumiza na huyu kijana wakati yeye yuko kule. Ukaona huyu kijana ya kwanza alitekwa nyara akiwa ni kijana mdogo, yani alifundisha mafunzo ambayo ilikuwa kubwa sana kutokana na umri yake, na akaikomea kule mpaka baadhi za vitu vingine, makosa zingine akaifanya akiwa ni mdogo, na makosa zingine akaifanya akiwa yuko timamu. Maoni yangu.
Wan kimakowa kicwalowa i lum kun wanongo ladit ma kicelo.
Tulitekwa nyara na kupelekwa msituni. Mmoja wa viongozi wa kundi hilo alipigwa risasi tumboni. Mimi na kijana mmoja ambaye baadaye aliuawa walituamuru kumbeba kiongozi huyo aliyepigwa risasi. Alifahamisha waasi waliokuwa chini yake kwamba akifariki wanaume wote waliotekwa nyara kutoka kijijini wauawe. Alisema wanawake wasiuawe.
Wacci teke en ito lipap ci kinek co weng, mon pe kinek.
But the people of here, Pajule, we know what happened. If we are to judge, to be convicted.
Wakazi wa hapa sehemu ya Pajule wanafahamu yaliyojiri.
Because we know what happened here. We were here for that, for the whole of the know what happened.
Kama ni kutoa hukumu, Ongwen ana hatia. Tunafahamu kilichotokea.
Like me, my sister is abducted by Ongwen himself.
Kama mimi binafsi, Ongwen mwenyewe alimteka nyara dada yangu.
Like me, my sister is abducted.
Ni maoni hayo ya baadhi ya Waganda kuhusu hatua ya mahakama ya ICC dhidi ya Dominic Ongwen.